Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kizuri kinafuatwa. Koffi ni msanii mkubwa sana na anaweka alama.
Ya, ni kweli kabisa.
Oh, imagine Diamond atakuwa ni msanii mkubwa duniani Diamond, na Koffi pia ni legend, ameshafanya vitu vingi sana. Diamond amfikii Koffi kwa vitu alivyovifanya, lakini kumshirikisha ni heshima. Kwa hiyo na mimi nikaona sio mbaya, yani sikuona sio mbaya kwa hata kama yeye alipotoa hivi, nimeona yes, imemfanya pia ionekane okay, pia si Watanzania tuna nguvu ya kufanya na watu wakubwa kama hao. Na mimi nikifanya naonekana tunazidi kupeperusha bendera yetu.
Hapo kwa Diamond jana alifanya interview na ali appreciate kile ambacho wewe unakifanya, na kitu kingine aliulizwa kuhusiana na kutokufoliana, wewe haujamfollow na yeye hajakufollow. Yeye alitoa sababu zake, nataka kusikia na sababu zako pia, why haujamfollow Diamond?
Sijui kiukweli kwa nini. Unajua napo hivi vitu vinatakiwa nini ile unajua mimi pia na Bro Diamond hatuna ukaribu sana. Umeona, unajua pia kufollowiana sio tu follow tu. Yaani kuna ule pia ukaribu fulani kuzoeana na nini, umeona. Lakini hana private, nikihitaji kuona lake naona. Naingia naona. Hata mimi sina private, najua hata akitaka kuna kitu anataka kukiangalia ataona. Lakini we are good. Yaani sio kama atuko karibu sana tuko vibaya, hapana, we are good. Yeah.
Kuna plans labda za kufanya naye kazi?
Ah, oh, bwana. Of course. Msanii mkubwa na ningependa kufanya naye kazi. Unajua kila kitu ni mipango. Tafanya.
Na uko tayari kufanya kazi na Diamond? Na mimi anaweza kukupigia leo Diamond na Nandy tufanye kazi. Uko tayari?
Ah, asubuhi tu. Tutaenda kufanya, hamna shida.
Okay.
Ni brother eh.
Yeah, kwa
Sawa, mimi nataka nijue kitu kimoja. Baada ya Koffi kuja, nilikuwa nikipitia mtandaoni naona mashabiki wengi sana wanamshambulia mchumba wako. Bro Billnass kwamba amekuwa mnyonge sana Koffi alivyokuja wanamsema sana mtandaoni. Nataka nijue take yako ni nini baada ya kuona fans wanamshambulia Billnass kwa kitu kama hichi.
Bwana always waga anamshambuliaga maskini ya Mungu mtoto watu. Ni yuko sio mnyonge, yeye ni mpole tu, always yuko vile mpole. Na kila hatua yupo, kwanza airport, sijui hapa, yani kila mahali, sema tu anakuwa tu nyuma ya kamera kuhakikisha vitu vya mwanamke wake vimeenda sawa. Hakuna chochote ambacho kimemfanya sio aweje wa nini. Na alikuwa yuko fresh na kofia anapiga tena, alikuwa anamuita the fiance. Amuiti jake the fiance, yani kama fiance wangu, the fiance anamuita, wanaongea.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.